Jina kwenye hizi interview uone kama utapata mwanamke wewe.
Mko sawa? Eh? Okay.
Viatu vinaniumiza, tufanyeni kidogo.
Ah, usiwaze, usiwaze.
Shansha.
Tuko sawa eh? Tuondoke babangu. Okay. Yes, kutokea hapa Warehouse Masaki kwenye listening party ya JUX, na hapa tuko na GigyMoney, tunapiga naye story mbili tatu kama kawa Gigi. Nini sasa?
Yaani kama kasi. Sijaelewa kuona kwa kama mtu mzuri, si nikoje kwani?
Si ndio? Ah, naona kama unaona aibu hivi.
Kama unanitongoza si unaonaje?
Umependeza sana.
Bwana unazidi kunichanganya.
Eh?
Kweli?
Hivi kichwani kama shilingi ngapi hapo?
Bwana, sasa hapo ndo nikuchambe. Unaweza kununua nywele hata mwanamke, hebu niuze vitu vya kunihusu.
Ah, Gigi unasemaga unatumiaga pesa ndefu sana kichwani.
Ya hela yangu ya nywele ni bei ya kamera inaonishuti interview yenu.
Si kamera yetu milioni 10 hivi.
Ungekuwa hapa wewe. Unachukulia milioni 10 usingeikodisha watu washutie video Diamond akawa mtu wako rafiki yako wa karibu. Wewe unachukua milioni 10 ya 200 eh?
Bora kupiga shilingi ngapi? Unapiga shilingi ngapi?
Unafikia unavyohitaji tu mimi 10 milioni 5 wewe. 500,000 shughuli yote yenye hela kabisa tuongei sana.
Ndio tuambie sasa.
Tunaonyesha onyesha tukizipata za mchezo hizo.
Okay. Sasa tuko hapa kusikiliza album ya JUX. Ukiwa kama msanii umehusika kwa namna moja ama nyingine
Kwenye nini?
kwenye album hiyo ya JUX?
Kwani nikihusika ndo nije au unataka kunifukuza?
Ah, ndio nakuuliza.
Usiniambie wewe ndo bouncer wao.
Ah, hamna.
Sijahusika na chochote, nimehusika na mavazi yangu na nywele ulioulizia.
Okay, sawa sawa. Ah, JUX ni mtu wa namna gani kwa upande wako?
Sexy wewe unaona ngala milips hiyo. Kanda kunyonya maji ndio maana ndo alivyozaliwa.
Okay.
Yaani anavutia tu, yaani kaka tu anajikuta tu anakuvutia hapo hata hajakosa.
Okay.
Yaani hajafanya chochote. He's African boy, is a giant. Ni mwanaume ambaye msichana wote anaishi kuwa naye na ni msanii mwenye kipaji, alafu pia amewini mioyo ya watoto wa kike kama sisi.
Okay.
Ndio maana tukisikia kuna listening simu yake unajua kapiga moja tu, alafu kapiga Snapchat, unajua.
Okay. Yeah.
Anakwambia amekaa hivi, yo Gigi, ngamia anakuja, usionge tena anakuja.
Okay.
So you know, JUX ni Juma, ni yeye.
Yeah. Okay. Sasa Gigi, wewe ni mwanamke bana, kwa upande wako umesema wengi sana wanatamani kuwa kwenye mahusiano na JUX. Ushatamani wewe na yeye labda yeye?
Mimi no.
Why?
No. Mimi rafiki yake. Mimi rafiki wa Vanessa nilikuwa, kwa hiyo haiwezi kutokea sijui. Yaani haiwezi, alafu mimi namkubali tu hivyo yani. Mambo mengine ningetaka ningeshafanya muda mrefu. Sishindwi jambo, ila namheshimu sana, namheshimu sana.
Achomoki mtu.
Namchukulia kama rafiki yangu. Niko naye comfortable sana. Sasa mapenzi ukishaweka kwa msanii mwenzio mnakuwa sasa mnaanza ninaona aibu, mara nitaanza hivi nikimwona Juma sina brush, mimi sina brush, sina kokoto babu, mwana mwana. Nikilewa ninapanda juu ya meza, nikimkuta naomba pombe, naomba nauli, naomba hela, yani chochote. Hii sikuogopi, sikujui mimi wewe.
Okay.
Na yangu niendee. So mapenzi na wasanii mimi siyawezi.
Sasa.
Nitakosa vitu vingi. Sasa yaani kama JUX sasa singewe ngendemea na Diamond. Hapana, siwataki. Yeah.
Wana nini?
Siwataki, ni wasanii wenzangu. Kwani mimi nina nini? Mbona wao hawajawahi kunitaka? Wewe unanichukua nijitongoze, mbona lazima nijitongozeshe?
Lakini
Mbona unanipanikisha afu niko sober?
wapo wasanii ambao
Usimpanikishe mtu hajalewa, unamkosea, unakosea makampuni ya pombe sana.
okay. Sawa sawa. Wewe ni msanii bana, tunaona kipindi hiki wasanii wanatoa sana album. Hatujasikia Gigi akisema.
Zao, zao, zao. Sina mpango, so bro, unanichangia nini? Au uza Crocs hizo unifanyie albamu.
Ah, wewe ni msanii lakini una manage.
Uza miwani, uza pama hilo. Mbona nilazimisha kila mtu albamu, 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 albamu. Albamu ya picha ninayo mimi ya birthday yangu ya kwa mwaka mmoja.
Inabidi wajuze mashabiki wanategemea ujio wa album.
Inanitosha. Bibi we, babu we, unatafuta kuchambwa hapa? No album for now, just back to back. So mbona haijanilipa hata hela yangu ya video? Kwa nini nifanye albamu? Ni mangamngam baba, njia ya geti baba. Kaa kwa kutulia mjomba. Hela hiyo unaongelea. Sio kama anashuti. Hela hizo ni investment. So when I'm ready nitaongea nao, nitafanya album. Ni nini basi? Yaani nyimbo ninazo wala sijisikii kustoka pamoja zangu. Huyu mmemaliza?
Okay, na swali mwingine.
Hawezi kuwa na maswali, natosha sana.
Ah, sasa nakushukuru bana.